Ambapo kijana Emmanuel Michael Kipingu mwenye miaka 28 mwenye tatizo la mtindio wa ubongo anaendelea na mazoezi ya kwaya katika kwaya ya Mtakatifu Marcelino na vijana wenzie.
Pia takatifu
Kutoka kwenye kwaya, Emmanuel anarudi nyumbani kumsaidia mama yake majukumu. Moja ya majukumu anayofanya ni kumfundisha mama yake namna ya kutumia mashine ya kufuma masweta na mifuko ya laptop, ambayo kama familia huuza bidhaa hizo zinapokamilika na kuweza kujipatia kipato kidogo cha kujikimu.
Hapa
Sawa, nafunga.
ndio sasa hapa unashika uzi na mkono wako wa kushoto unampeleka,
Sawa, ja tunapeleka sasa,
ndio ukifika mwisho tunapandisha hii chuma tena.
navuta tena chuma,
Emmanuel anaishi na mama yake katika nyumba ya kupanga eneo la Kariwa, manispaa ya Moshi. Hali ya maisha kifamilia ni duni, ikizingatiwa kuwa majukumu ya malezi ya kijana Emmanuel yanabebwa na mama. Baba wa Emmanuel anadaiwa kuikimbia familia. Emmanuel anaelezea historia yake kwa ufupi na jinsi alivyokutana na CCBRT Moshi wakati huo na hapa alipo.
Lini hasa ulipata huduma za CCBRT?
Mwaka 2010
Ilikuwaje?
kipindi hicho ilikuwa baiskeli yangu iliharibika, tukakosa namna ya kufanya. Basi kuna mama mmoja wa kizungu anaitwa Mama Grossman akawatafuta watu wa CCBRT, wakaja wakanipima kiti mwendo, wakanipa kiti mwendo pia nikaweza kwenda nacho chuoni. Nilipokuwa kule chuoni mwaka 2011, CCBRT walipojua niko kule, wakaja wakaangalia kile kiti mwendo, wakaona mazingira ya kile kiti mwendo na kule chuoni hayafai, wakanibadilishia kiti mwendo. Kwa hiyo niliendelea kukaa na CCBRT mpaka sasa hivi niko nao. Hadi sasa hivi ndio waliniwezesha kufanya shughuli zangu za kijamii kama vile kuzunguka kuuza masweta, kwenda kanisani, hata kukutana na wenzangu kwenye vibanda vya mpira, tunakaa tunashangilia mpira. Kwa hiyo mimi nawashukuru CCBRT kwa kunisaidia, maana walinisaidia kwenda nikapata elimu ya shule mpaka leo hii niko hapa. Mimi ni kijana mtu ambaye nimekuwa mtu mzima, umri wa miaka 28 sasa.
Emmanuel ni kijana mwenye umri wa miaka 28 na anawashukuru sana CCBRT kwa ushirikiano mkubwa sana, msaada mkubwa sana ambao wamempatia mpaka sasa hivi. Lakini amenivutia, amesema anapenda kuangalia mpira. Kwani Emmanuel ni mshabiki wa mpira?
Ndio
Wewe unashabikia timu gani?
Simba, ndio
Simba, wekundu wa Msimbazi. Nyosha mikono juu Emmanuel. Simba oe. Asante sana. Emmanuel, labda nimalize na wewe. Unaweza ukazungumzia nini shirika la CCBRT limechangia nini katika mafanikio yako mpaka sasa hivi ambapo ulipo?
Limenichangia kiasi kitu kikubwa, kwa sababu kama sio wao nisingeweza kutoka nje kuonana na jamii inayonizunguka, kwa sababu jamii yetu ya Kitanzania haituoni kama sisi walemavu tuna haki. Mara nyingi tunatengwa, mara nyingi tunabaguliwa, tunanyanyapaliwa, hata kwenye magari tunanyanyapaliwa, hata hospitali tunanyanyapaliwa.
punguza sauti.
Tukifika hatuna pesa, tunarudishwa, tunaambiwa hamwezi kutibiwa kwa sababu huna pesa, kwa sababu huna uwezo.
Lakini pia mimi sasa hivi nimeingia mahali kitu kikanigusa, niandike historia fupi ya maisha yangu kuanzia nilipokuwa chuoni mpaka nilipohitimu chuo. Kwa hiyo natumia laptop ile pale, naweza nikaonyesha jinsi ninavyotumia laptop nikiwa peke yangu.
Ima, asante sana na pole sana kwa changamoto hizi ambazo unapitia, lakini naamini Mungu bado yuko pamoja na wewe. Mtazamaji, huyu Emmanuel na ameniambia hapa ana uwezo wa kutumia hata laptop na yupo katika harakati ya kuandika historia yake ya maisha yake kwa ujumla wake. Nadhani ni historia itakuwa nzuri ya kuvutia, yenye kuhuzunisha, lakini yenye kutia moyo kutokana yeye hajakata tamaa. Lakini jambo la kusikitisha, amezungumza kwamba bado kwenye jamii ya Kitanzania hali ya unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu bado ni kubwa sana, na amezungumza unyanyapaa upo katika jamii, upo katika huduma mbalimbali za kijamii, amezungumzia hata hospitalini na maeneo mengine, kitu ambacho sio sawa. Yoyote anaweza akapata ulemavu, hata wewe ambao unaendekeza unyanyapaa kwa sasa huwezi jua ya kesho yako ni yepi. Unaweza kuwa mlemavu, unaweza kuwa ndugu yako mlemavu, mtoto wako mlemavu, lakini watu wenye ulemavu wana haki sawa na watu wa aina yoyote hapa nchini. Ni vyema tukashirikiana nao kama Emmanuel, namna ambavyo anachangamana kwenye jamii. Utamwona kanisani, utamwona chuoni, utamwona barabarani, utamwona katika viwanja vya mipira, anashangilia mpira kama vijana wa kawaida. Ni jambo zuri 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 sana, lakini kubwa kuliko yote, jamii lazima irudi chini, itafakari namna ambavyo inaweza ikaunga mkono jitihada mbalimbali zinazofanywa na wadau, hasa shirika la CCBRT hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, kwa kuwatafuta watu wenye mahitaji kama hayo, wenye ulemavu, lakini kuwasaidia pale ambapo wenyewe wanafikia. Lakini pia unaweza kuchangia kupitia M-Pesa kuna namba 0757 122 108, benki ya NBC tawi la Moshi, account namba 017 10 10 01 844.
Mtazamaji, hakika umemuona na kumsikia kijana huyu, pamoja na ulemavu alionao, lakini bado anazo ndoto zake nyingi. Kwa pamoja tunaweza kufanikisha ndoto za kijana huyu. Jennifer George Chua naye ni miongoni mwa wanufaika wa muda mrefu wa huduma za CCBRT Moshi.
Mtazamaji, nipo katika eneo la Old Moshi Magharibi, nyumbani kwa Jennifer George Chua ambaye ni mheshimiwa diwani wa viti maalum ambaye anawakilisha vijana, wanawake na kundi la watu wenye ulemavu. Ni mmoja kati ya watu au wanufaika wa huduma za CCBRT hapa Moshi Kilimanjaro. Atatueleze historia kwa ufupi, kama mnufaika ameanzia wapi na huduma gani ambazo amezipata mpaka leo hii ni diwani wa viti maalum. Jennifer, karibu sana. Tueleze kwa ufupi sana historia yako fupi tangu ulipoanzia mpaka namna ulivyo sasa hivi.
CCBRT nilianza nao toka nikiwa mdogo sana, walikuwa wakinifanyia mazoezi. Baadaye nikaenda shule. Basi kila nilikuwa nikienda shule ilikuwa ni boarding, nikirudi likizo huwa wananifuata nyumbani, waendelea na mimi na mazoezi hivyo hivyo. Nikawa nakaa moja kwa moja kwenye wheelchair. Basi sasa CCBRT wakaja wakanipatia mradi, huo mradi nauendesha, wanifungulia grocery. Sasa ile grocery kutokana na changamoto mbalimbali mbili tatu, nikaona nimwachie ndugu yangu ile faida aliyopata, nikaamua nifuge nguruwe. Mpaka saa hizi naendelea na ufugaji huo.
Sasa hivi unafuga nini na nini?
Nafuga nguruwe na kuku, sema kuku zimekufa nyingi sana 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 sana.
Wewe ni diwani sasa hivi.
Ndio.
Ulipataje nafasi ya kuwa diwani wa viti maalum?
Kwanza nilikuwa na marafiki zangu wakaniambia, kwani unakaa tu nyumbani?
Ndio.
Jichanganye. Nikamwambia hamna shida, changia kwenye siasa. Basi nikaenda kuchukua fomu, nikajaza fomu. Lakini ile siku ya kwenda kuchukua fomu ilikuwa ni mziki.
Kivipi? Unaweza kufafanua kidogo?
Wanasema hawajawahi kuona mtu mwenye ulemavu anataka nafasi. Basi wakaniambia huku sio saizi yako bwana. Wewe nenda katafute hata nafasi za ubunge huko, lakini huku uachie wakina mama huko. Nikasema hapana, mimi nataka nianze huku chini.
Nafasi yako katika baraza la madiwani ikoje kwa watu wenye ulemavu?
Nafasi yangu nzuri, nawasemea vizuri watu wenye ulemavu, nawakilisha vizuri.
CCBRT ni moja kati ya vituo ambavyo vimejipambanua kuwasaidia watu wenye ulemavu aina mbalimbali hapa Kilimanjaro, Moshi. Huu unaizungumziaje CCBRT? Na CCBRT wako peke yao, pengine kama tayari upo katika baraza la kutoa maamuzi, unazungumzaje washiriki wengine, wadau wengine kuunga mkono jitihada hizi za CCBRT katika kuendelea kuwasaidia watoto mbalimbali ambao wana ulemavu?
CCBRT kwa hapa Moshi wako vizuri sana, na tunaona hata mchango wao CCBRT wanatusaidia kwa kweli.
Sasa hivi ni Mheshimiwa Diwani, bila shaka na hiki kiti ambacho unakitumia umekinunua kwa sababu una uwezo huo, lakini kuna vijana, kuna watoto wengi sana, kuna wazazi wengi wako maeneo ya vijijini wanahitaji kiti kama hiki. Kama Mheshimiwa Diwani, unazungumza nini sasa, wito wako kwa wadau, kwa serikali, ili kuwa na viti kama hivi vingi vikawasaidia watoto ambao wana uhitaji?
Wito wangu kwa wadau, tunaomba tu watusaidie kuendelea kutupatia viti mwendo, kwa sababu gharama ya viti mwendo ni kubwa sana, mtu anashindwa kuafford. Yaani kwa kweli inatia huzuni.
Pia CCBRT Moshi kwa kushirikiana na wadau wengine wanasaidia kuboresha maisha ya familia kwa kutoa mafunzo juu ya uendeshaji wa miradi midogo kwa familia zenye watoto wenye ulemavu.
Hebu tuzungumzie hii biashara ambayo unaifanya. Kuna mkono wa CCBRT kwenye biashara yako
Huu mkono ndio upo kutoka CCBRT.
kivipi? Unaweza kutufafanulia?
Mkono upo kivipi kutoka CCBRT? Ni wao wamenipambania kupitia taasisi ya nani ya Abilis. Ndo nikaweza kupata ile nafasi ya kufanyaje ya kuweza kuja kujiendeleza kwenye biashara yangu.
Kwa wamekuongezea mtaji na biashara yako imekuwa kubwa tofauti na hapo awali.
Wameniongezea mtaji. Ndio.
Una kipi sasa cha kuiambia CCBRT kwa sababu inakwenda kuadhimisha miaka 25 ya utoaji wake huduma hapa Moshi Kilimanjaro? Kauli yako kwa shirika hili ni nini?
Nawashukuru sana, pia nawapongeza. Waendelee kutupa tena sapoti, hata misaada mingine ikitokea wasituache, waweze kutusaidia, tuweze kuwatunza watoto wetu, tuweze kuwapa changamoto zozote. Unajua mtoto ukipata mtoto astailiwa pia ana changamoto nyingi, ili na mimi baadaye niweze kufanyaje, niweze kumsaidia hapo baadaye.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kina mama wengi, si wote, wengi ambao wamepata watoto wana changamoto mbalimbali za ulemavu. Uzoefu unaonyesha kina baba huwa wanawakimbia na kuachia ulezi wao peke yao na kuhangaika na watoto kwenye biashara, hospitalini na kila kitu. Vipi kuhusiana na babake Jonas?
Nashukuru Mungu kweli babake Jonas amenipa support kubwa. Kuanzia nilivyopata mtoto, kuanzia KCMC mpaka sasa hivi ananipa changamoto ya kutosha, tuko bega kwa bega, hakunikimbia kwa kweli.
Mko pamoja bega kwa bega? Ndio. Mtazamaji, babake Jonas ni katika kina baba ambao wanapigiwa mfano wa kuigwa kutokana kipindi chote cha ujauzito mpaka kujifungua kwa shida na mtoto kama hivi kupatikana na tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Alikuwa bega kwa bega na mke wake, hakuwahi kumwacha na mpaka sasa hivi bado wako pamoja. Bila shaka unatamani kusikia kitu kutoka kwa babake Jonas, aeleze na yeye kama baba, na pengine atawashauri baadhi ya kina baba ambao wamekuwa wakiwakimbia wenza wao pindi ambapo wanapata watoto ambao wana matatizo mbalimbali ya ulemavu. Umetueleza kwamba mmekubaliana muishi pamoja kwenye shida na raha, na ndio maana mko pamoja mpaka sasa.
Kwa shida na raha. Ndio.
Lakini wako baadhi ya kina baba kama wewe hili hawalioni. Una chochote cha kuweza kuambia?
Kama inatakiwa tu wajirekebishe, kwa sababu ni mke wake ameshampenda, takiwa wajirekebishe, wasio na wakimbia. Kwa sababu sio mwanamke amependa akasema mtoto design. Kwa watoto wote ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo huwezi ukakataa, ukikataa kwa ni dhambi.
Una watoto wangapi Bwana Straton?
Watoto watatu ndio mtoto wangu watatu.
Huyu ndo wa mwisho. Hawa wakubwa zake hawana shida, wako vizuri tu.
Hawana shida. Hawana shida.
Hebu tueleze, naona uko pamoja na mama kwenye biashara.
Ndio.
Hii biashara ilikuwaje mpaka mko pamoja mpaka sasa hivi?
Tangia mwanzoni ndio biashara yangu nilikuwa nafanya tangia mwanzoni. Mpaka hao watoto wetu wawili biashara hii nafanya na nilikuwa nafanya naye biashara. Ilipokuja kutokea changamoto ya design ndio tukawa tukapambana nayo.
Ndio.
Baada ya hapo tukabidi tuendelee na biashara yetu vile vile.
Ndio. Nataka nifahamu kuna kipi ambacho shirika la CCBRT hapa Moshi kimeweza kusupport kwenye biashara zenu.
Hii imetusaidia sana kwa sababu tulikuwa tumeshayumba sana kiuchumi, kwa sababu hospitali imetoa hela nyingi sana. Kama mtoto amekaa KCMC Muhimbili, Nikaa nimeyumba, lakini baadaye CCBRT wakaja wakatudhamini, wakatupa fungu kidogo, tunasimamia imara. Nashukuru Mungu tunapata pesa ya kula.
Wazazi wa watoto wenye ulemavu CCBRT Moshi huwapa nafasi ya kukutana pamoja, kufahamiana na kushauriana jinsi wanavyoweza kuboresha maisha ya watoto wao. Pia wanapata nafasi ya kuunda vikundi kwa lengo la kuboresha vipato vyao.
Tunashukuru sana CCBRT kwanza kabisa kwa huduma ya utengemao kwa watoto wetu.
Ndio.
Maana wakati tumeanza kabisa unakuwa umekata tamaa mzazi, lakini ukifika pale ile huduma anayokupa inakusaidia kukusapoti wewe, kukupa matumaini na moyo kwamba hata mimi mtoto wangu ataweza, angalau kwa kitu fulani lazima ataweza kutoka.
Lakini kuhusiana hii mitaji, hii shughuli za ujasiriamali ambazo umewawezesha?
Pia tunawashukuru kwa shule za ujasiriamali, maana kama sio shirika la CCBRT wala hata sisi tusingeweza kupata kwenye shirika la Abilis Foundation, kwa maana wao ndio wameweza kutupa sapoti kubwa sana kufikia kwenye shirika la Abilis.
Mtoto wangu ana delayed milestone, yani anakuwa taratibu.
Anakuwa taratibu.
Mtoto wangu ana miaka 5 kasoro miezi 2, ila namshukuru Mungu kwa sasa anatembea, anaongea, anasoma.
Ndio.
Ndio.
Na anaitwa nani?
Glory Swai.
Glory Swai.
Ndio.
Baba Glory yupo?
Yupo.
Anashirikiana nawe kwa kiasi gani katika malezi ya mtoto?
Namshukuru Mungu.
Ndio.
100% yuko pamoja na mimi.
Hongera sana. Lakini pia katika mradi ambao unautekeleza ni mradi gani?
Asante. Mradi wa duka la vitu vya mahitaji ya nyumbani.
Ya nyumbani ya kawaida.
Ndio.
Na Baba Glory pia anakupa sapoti nzuri tu kwenye mradi wako na maisha yanakwenda.
100%.
Sawa, nataka ulizungumzie shirika la CCBRT kwa kile ambacho umekifanya kwa kikundi na kina mama wote wana kikundi hiki cha kina mama wenye watoto wenye ulemavu.
Kwanza napenda sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la CCBRT. Nilivyokuwa na huyu mtoto mwenye changamoto, kabla sijaenda CCBRT, nilikuwa tu nikikaa mtaani, yani sina kwanza amani.
Ndio.
Nilienda KCMC, nikaenda Mawenzi, nikasikia pia kwa marafiki kuna CCBRT. Ile kujaribu kupata wapi mtoto atapata nafuu, nikaenda CCBRT, nikakutana na viongozi wa CCBRT, wakanipokea vizuri, wakanishauri, nikaandikiwa wiki ya mazoezi. Kufika tu CCBRT, nilikuta watoto wenye changamoto nyingi sana.
Ukajihisi siko peke yangu.
Sasa mpaka walitokea wamama wananiuliza, kwani umefuata nini hapa? Mtoto wako ana tatizo? Nikamwambia ndio. Akaniambia, mbona si kama tunaona hana tatizo? Nikamwambia ana tatizo. Tukawa tunahudhuria mazoezi wiki, unapangiwa mazoezi wiki. Ule ukarimu kwanza na ule upendo wa viongozi wa CCBRT unampa mzazi faraja.
Ndio.
Pana ukarimu mzuri sana, yani wanajali kwa ujumla. Yani ukikaa nao basi unaona, yani mtu unaenda wiki ya mazoezi unatamani usiondoke. Inafika Ijumaa siku ya kuondoka, mtu unaona unatamani ingeongezeka nyingine. Kuna kipindi wa mama tulikuwa tunaenda wanasema wiki inaisha, Ijumaa inafika, wanatamani wiki iongezeke.
Kina mama wote wanatamani hivyo.
Na ukifika CCBRT ukiwakuta wamama, nyuso zao zote ni za furaha kama wamama ambao hawana watoto wenye changamoto.
Miaka 25 ya CCBRT kiukweli naifurahia sana kwa sababu kwangu imekuwa na mafanikio. Kwanza tumewawezesha watu wenye ulemavu kuweza kupata matibabu na kuzijua haki zao za msingi. Na jambo la pili, nimefurahi kwa sababu jamii kubwa ilikuwa haielewi nini maana ya ulemavu. Kwa hiyo sasa hivi wameelewa nini maana ya ulemavu na wanazifuatilia huduma za ulemavu popote zilipo. Sisi kama CCBRT tulijaribu namna ya kuwasaidia hawa wamama katika kuunda vikundi. Pia katika kuguswa na mahitaji yao, tuliamua tuwaundie vikundi vidogo vidogo ambavyo vitawasaidia katika kupunguza shida walizonazo ndogo ndogo kwa ajili ya kuwahudumia watoto wao. Tulikuwa tunawaomba wadau, serikali, watu binafsi, taasisi mbalimbali, tunawaomba ushirikiano kwa ajili ya kuwezesha kuwasaidia hawa watu ambao wana changamoto hasa ya ulemavu, kwa sababu Watu hawa wengi wamekuwa ni kwamba hawawezi kupata kipato kinachowasaidia moja kwa moja kwa sababu ya changamoto walizonazo. Hasa ukitegemea vijana ambao wana ulemavu wameshindwa kufikia malengo kutokana na kwamba hawana vifaa tiba. Watoto wenye ulemavu wamekuwa ni watoto ambao wanaugua mara kwa mara. Kwa hiyo wamepata changamoto katika kupata bima za afya ili waweze kupata matibabu. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba serikali na ofisi husika inayohusika na mambo ya afya watusaidie kuangalia jambo hili, kwa sababu watoto hawa wanapata changamoto sana kuhusiana na matibabu. Lakini pia tunawaomba wana Kilimanjaro wenzetu mlioko masafarini, mahali popote mlipo, Watanzania, watu mlioguswa na jambo hili, mtusaidie ili watoto hawa waweze kupata hizi huduma. Tunawaomba mfike hapa kituoni kwetu CCBRT, muone watoto jinsi walivyo na changamoto nyingi, mtusaidie kupata hata zile huduma za matibabu kwa njia ya mazoezi, muweze kutuchangia hata wao waweze kupata matibabu kwa njia ya vifaa na hata kwa ile tiba za wiki maalumu.
Huduma za kutembelea nyumba kwa nyumba ni moja ya kazi kubwa inayofanywa na wahudumu katika jamii kutoka CCBRT Moshi wakishirikiana na wataalamu wa huduma ya utengamao. Wilhelmina Ngoi ni mtoa huduma katika jamii wa CCBRT Moshi, eneo la Huru, halmashauri ya wilaya Moshi, tangu kuanza kwa kituo hiki, na hivyo anayo mengi ya kujivunia juu ya kazi yake. Lakini pia anaeleza changamoto alizokumbana nazo kwa kipindi cha miaka 25.
Nilikuwa naiambia jamii ya Kitanzania, jamii inayotuzunguka na jamii inayoishi na watoto wenye ulemavu, ni kwamba tulikuwa tunaomba ufadhili wa ndani. Maana kwa hiyo miaka 25 yote iliyopita tulikuwa tunategemea ufadhili wa nje, lakini sasa hivi tumekwama kwama. Tulikuwa tunaomba ufadhili wa ndani. Kwa mfano wale watu wanaokuja kwenye sikukuu za Christmas, Wachaga huwa wanakuja. Wachaga ni watu wanaojipenda. Watakapokuja kwenye sikukuu wawakumbuke sasa na hao watoto wenye ulemavu. Kile watakachokuwa nacho waweze kutoa ni kama sadaka, ili kuweza kuwasaidia hao watoto waweze kupata maisha mazuri kama watoto wengine. Inapendeza sana unapokuja kwenye jamii yako kwa kukutana na mtoto wa jirani ukamsaidia angalau shule, matibabu, hata ule mlo mmoja kwa siku, inapendeza. Kwa tunaishauri jamii iwaangalie kwa jicho la ukaribu zaidi. Pia tunaishauri serikali iwaangalie hao watoto kama watoto wengine wa kawaida, wapewe kipaumbele kwa yale mambo ambayo ni muhimu: elimu, afya na matibabu.
Kwa kushirikiana na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Moshi, CCBRT Moshi imeweza kuanzisha kliniki za mazoezi ya utengamao katika vituo vya afya vya serikali. Vituo hivi vinaendeshwa na wahudumu wa afya wa serikali ambao wamepata mafunzo kutoka CCBRT. Wahudumu hawa hufanya kazi kwa kushirikiana na wanaotoa huduma za utengamao wa CCBRT Moshi wanaofanya kazi katika eneo husika.
Mwaka 2016 tulipata mafunzo CCBRT Moshi. Mafunzo hayo yalituwezesha kuelewa ni nini cha kufanyia mtoto aliyezaliwa na mtindio wa ubongo au mtoto aliyezaliwa na ulemavu. Pia mafunzo hayo yalitusaidia kumgundua mtoto anapokuja kliniki mara ile ya kwanza, tunamgundua ana tatizo la ulemavu. Kwa hiyo tukishirikiana na CCBRT, tukimgundua yule mtoto kama ana ulemavu, tunawasiliana nao, tunamtuma kule. Kwa hiyo kule wanaenda wanamfanyia uchunguzi na wanaweza kumrudisha kwetu kwa kliniki na mazoezi. Kwa hiyo akina mama hawa tunashirikiana na dada Eli Shirima, tunawafanyia mazoezi kila baada ya siku 3 kila mwezi. Na hawa akina mama pia tunashirikiana nao kwa kuwaongoza wakawapatia watoto wao mazoezi wanapokuwa nyumbani. Na kuna tarehe pia wanazopewa, wanarudi CCBRT kwa uchunguzi zaidi.
Mtazamaji, umeweza kujionea mafanikio na changamoto wanazokabiliana nazo wanufaika wa huduma hizi za kituo cha huduma za utengamao CCBRT Moshi. Mimi na wewe Tunaweza kufanya chochote kunusuru maisha ya wenzetu hawa. Basi kama umeguswa, unaombwa kutoa mchango wako kupitia namba ya simu au namba ya account. Kama uko Moshi au una mpango wa kwenda huko siku za hivi karibuni, tafadhali fika kituoni hapo eneo la Pasua Kaloleni, manispaa ya Moshi, karibu na shule ya msingi Mandela, uwaone watoto hawa. Naamini watafarijika kukuona na hivyo itakuwa sadaka yako tosha kwa mwaka huu. Huu ni mfululizo wa makala hizi za afya ya jamii zinazoletwa kwenu kwa ushirikiano wa CCBRT na ITV Radio 1, ambapo tumewaletea kuelekea maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwa kituo hiki. Na leo mmejionea kutoka parokia teule ya Mtakatifu Stefano Shahidi Kariwa, manispaa ya Moshi, ambapo kijana Emmanuel Michael Kipingu mwenye miaka 28 mwenye tatizo la mtindio wa ubongo ameendelea na mazoezi ya kwaya katika kwaya Mtakatifu Marcelino na vijana wenzie pamoja na wengine wakifanya shughuli mbalimbali za kujipatia kipato. Msimulizi ni Bahati Alex, dondoo ya afya inafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.